Azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa na biso ya solo. Yesu azali awa, Yesu azali awa, Yesu azali awa. Yemba Hosanna Yahweh. Hallelujah. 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 Yesu mwana Nzambe. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yesu. Kiti sangu ya nayo, kiti sangu ya nayo, kiti sangu ya nayo, nesiko. Hallelujah. Kiti sangu ya nayo, kiti sangu ya nayo, kiti sangu ya nayo. Imba Hosana Yahweh. Hallelujah. Yesu mwana Nzambe. Hallelujah. Hallelujah. Kitisaki kunayo, kitisaki kunayo, kitisaki kunayo, hallelujah. Kitisaki kunayo, kitisaki kunayo, kitisaki kunayo. Imba Hosana Yahweh. Hallelujah. Hallelujah. Yesu mwana Nzambe. Hallelujah.
Leo uko Mungu wa kunipa pumzi, uko Mungu. Sema maneno ya kumfurahisha Bwana ili apate kukufurahisha na wewe. Oh Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Muumba, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada. Bwana wa mabwana, uinuliwe, ubarikiwe Mungu wa mbingu. Asante Bwana, wewe ni Mungu. Asante Mungu. Nyamaza.
Hiyo siku nilikuwa na dala 500. Yaani ilikuwa haijafikia hata katikati ya kulipia nyumba. Na hiyo siku nilitakiwa niende kanisani. Sasa nikasema Mungu, hii 500 tena nitoe sadaka? Hapana. Nikaja na gari, nishafika kama nilikuwa nishakuwa mbali kabisa, nataka fika kanisani, lakini tena nirudia. Nikaenda kubenki. Nikaenda toa dala, nilienda pale nikasema niende toa dala 50. Nikatoa dala 50 zilikatala. Nikaona kunatoka 40. Nikasema basi acha niende toa hii 40. Nikafika kanisani kweli nilitoa hiyo 40. Mkadi yangu nabakia na dala 46. Dala 400 na 60. Na hivyo aiene hata renti. Inatakiwa next week nilipe renti. Siku ya 4 ndio ilikuwa tariki ya mwisho. Maanake nilikuwa na mawazo sana sana sana. Nikasema Mungu nitafanya nini? Siku yangu ya kupokea kwa kazi haienea. Nitaenda kwa nani mwa hii Marekani? Nikienda kwa mtu atanicheka.
Kosio.
Juu sie wanadamu nikienda, oh naye pesa yake iko napeleka wapi? Nikaikala. Watoto wangu wakaniambia mama ni nini? Sikubambia kitu. Nikaikala. Lakini nashukuru Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Ilifika siku ya tatu nikaona mtu mwana anipigia simu. Celine, rent yako inaenea ya kulipa nyumba. Mimi nikasema anaongea English. Ni nani huyu? Nikapatia watoto wangu simu. Muulize mama yenu kama rent yake inaenea.
Na kama yene anifate kusoko Walmart. Akanipatia na address, nikaenda pale nikakuta kule huyo mtu ni mzungu. Akanambia nipatie nani lease ya nyumba yako. Nikampatia lease. Akanunua money order ile pesa ya rent.
Gloire à toi Jésus. Oh, miracle. Quel miracle.
Kweli yani sikufurahi, lakini tu nililia. Nilienda kwa gari kweli nikalia, nikasema Mungu asante. Sijui. Yaani nililia sana, nililia kabisa pale ya kufurahi kusema, lakini nilianza lia tu kwa sababu ya furaha. Yaani nashukuru Mungu sana, maanake sijui niseme nini. Lakini nilijifunza tu kitu kimoja. Nikasema kwamba kutoa kuna nguvu.
Ya ajabu.
Kwa sababu nilikuwa na 500 lakini nilikuwa na shida ya rent, lakini sikuangalia, nilitoa tena hiyo pesa, nikatoa nusu na nikaenda kutoa sadaka kanisani. Jamani ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Kutoa kuna nguvu.
Ya ajabu.
Usiache kutoa kwa sababu uko na pesa kidogo, hapana.
Amen.
Umtolee Mungu hata kama uko na kidogo, haujui kama itatoka wapi. Kwa sababu siku hiyo labda ningefukuziwa ndani, lakini huyu Mungu ni mwaminifu.
Haleluya.
Ametusaidia.
Amina.
Akakuya na loenge pafa katia yote, iko na ruka, iko na cheza. Sasa alirudia nyuma huko, akapapasa hivi pesa ya renti ameitumikisha kwa vitu ya Mungu ishatolewa.
Hakuna.
Ile furaha ambayo alikuwa nao kuimba, akalalamika, mimi nakufa. Sasa tuulizane, ni kifo ama ni baraka?
Ni baraka.
Haleluya. Akakimbia kwa pastor, pastor, mimi natoa yote ya renti, munirudishie pesa yangu. Pastor anasema hakuna shida. Akatuma mlinda pesa, muangalie pale pesa ya renti mama moja ametoa. Wakaangalia, wakamrudishia pesa zake zote. Hakutosha hata namna unasema pale, nitoshe hata hii $40 ifunike sadaka. Alichukua yote. Amen.
Amen.
Mungu tupime kumjaribu. Mnaona miracle vile ndio Mungu iko. Sasa uoga ndio inatuvamia. Hii uoga iko shetani. Unakuja kumtolea Mungu $2 hapa. Hapa. Na huko na pesa. Iko shida yule hapo. Amen. Hapana kuya hapa na $1 huko na kuya sina bali niona mimi natoa. Afadhali weka. Sikuje. Mungu ambariki mama huyu. Olea sisi kufundisha ile, wewe ndio umefundisha sasa. Mumeishika?
Ndani ya hii wote mwezi. Nashukuru kwanza mimi na familia yangu tuko wazima. Na kingine namshukuru mamangu Mungu kule Afrika na dada yangu waliumwa sana tu. Mamangu Mungu alipita operation ya nani ya appendicite. Dada yangu aliumwa, walimpa sumu, lakini tulifanya tu jambo la kawaida kutuma pesa. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi wote wako wazima.
Amen.
Chukua kazi ya Marekani bali. Mtu achukue kujinyorosha.
Ni matunda ya kazi ya mikono yako. Wewe ni mwanzilishi wa viumbe.
Nikitoa mali zangu zote nishinde naomba, siwezi kukulipa wema wako, nikulipe nini wewe? Nikulipe nini wewe unayegharamia maisha kwa bei ya Hata nipite nafunga kila siku, siwezi lipa huyo wema wako Baba Mungu wangu, nikulipe nini? Nikulipe nini wewe unayegharamia.
Pia sifa irudilie Mungu kwa kukulinda wiki mzima na kufanya miujiza yake ndani ya maisha yako na ndani ya familia zako na ndani ya babezwe zako. Yeye peke anabakia Mungu. Amen. Hapa tunakuya kuabudu ule aliumba mbingu na dunia. Huyu huyu tu Abrahamu, Isaac na Jacobo alimuombaka, na sisi hapa tuko muomba. Amen. Sasa inataka tusikie chenye anataka kutuambia siku ya leo. Nasema pia asante na wachungaji kwa kunipatia tena muda ya kusimama hapa. Acha jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kusikia neno kidogo, vraiment tukue na angalisho sana kwa kufata neno lile. Hivi utafika na utapokea chenye uko naye lazima. Narudilia tena, kichwa ya neno inasema hivi: utafika na utapokea chochote ile roho yako inataka. Amen. Nikisema hivi utafika, maanake uko kwa mwendo kutoka kunyumba kufika hapa, ulifanya nini? Voyage. Na ndio maana uko hapa. Na hivyo hivyo namuna uko hapa, ulikuwa pia kupokea chenye uko naye bezo, ulikuwa kupokea nini? Gloire na jibu yako kwa huyu Mungu. Ndio maana nakuambia kwa siku ya leo hii, haleluya. Vraiment mwenye anasoma Biblia akuwe haraka juu nataka kuongea mambo kidogo. Nasema kichwa ya leo ni iliko nini? Utafika na utapokea chenye roho yako inataka. Sijui nini unataka ndani ya maisha yako ile au yaona kwanza, sijui iko nini, au watoto au unyumba au pesa au nini, sijui, lakini utafika na utapokea. Amen. Kamata kitabu ya Joshua, Josué chapitre 2. Joshua, Josué chapitre 2 verset 1. Soma verset yake ya kwanza kisha uruke kwa 8 9. Ndio Yoshua,
Yoshua sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza kisha naruka kwa 8 mpaka 9.
ndio nasema nini?
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza.
Akawatuma watu wawili. Ndio kupeleleza wapi?
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii
Akawaambia nini? Mwendeni mkatazama nchi hii, nchi gani?
na Yeriko.
Yeriko. Amen. Okay, endelea.
Wakaenda wakafika nyumbani
Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, malaya moja hivi, Rahabu, ule ndio kahaba kabisa.
kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko.
Wakalala huko.
Naruka 8.
Ndio
Tena kabla hawajalala akawaendea juu darini.
kabla bado abayalala, akawaendea tena kule safari alibaficha.
9. Akawaambia wale wanaume,
Akawaambia wale wa
mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii,
Mimi najua ya kwamba Mungu alikupa nchi hii, Mungu alikupa pesa hii, Mungu alikupa bwana hii, Mungu alikupa watoto. Mimi najua yao. Ndio.
na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi
Ehe, ndio. Watu wote wa nchi wanafanya nini?
wanayeyuka mbele.
Wanayayuka, manake wanatetemeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chapia kwa Bwana makofi. Ndio tulisikia siku ile mtumishi wa Mungu alituhubiri hapa namuna Moize alituma watu kwenda kuona mji ya Kana. Amen. Lakini ndani ya mji ya Kana ile alituma watu ngapi? 12. Kumbe watu mbili tu walikuwa wale wanajua hivi Mungu wa mbinguni anatenda. Kumbe Joshua alikuwa pale na Kalebe pia alikuwa pale. Sasa Moize alifanya nini? Alibatuma. Haleluya. Sasa alibatuma kuona mji ya Kana. Mji ya Kana kubwa sana. Ndio maana huko nasikia leo mambo naangalia, oh Gaza, huko na huko, ile yote iko tu ndani ya Kana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao wakafanya nini? Wakaenda wakatembea mainjili yote, wakafika na Joshua pia akaona sema ele njoo Jeriko. Wakaenda wakarudi, wakapita huko, hakuna mtu alibafanya nini? Alibazuia. Haleluya. Na wakarudi wakaleta ripoti na nani? Na Moize. Sasa Moize alifanya nini? Alikufa. Na huyu huyu Joshua alimtuma kuenda kuona Kana. Yeye pia akachagua sasa watu wawili kwenda kuona sisi nchi kane ile anaita Jeriko. Sema Jeriko. Akaenda kuona.
Jeriko, na ile Jeriko pia iko tu ndani ya Kana. Watu wakaenda kule vraiment sema no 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 no, tuende kuona ile Jeriko. Juu saba alitoka Egypt. Watoto wa Israeli saba walitoka Egypt. Mji ya kwanza ile inataka bakamate yao iko Jeriko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utafika fasi kunaenda na utapokea chenye unataka ndani ya maisha yako. Hata iko namna gani utapokea.
Amen.
Haleluya. Usione difficulty kuna pika ndani, usione au mbako na kutukana, usione vya ujue Kiingereza, utafika na utapokea chenye uko naye besoin. Amen.
Amen.
Sasa wao walifika kule, kufika kwa mji walifika tu hivi. Ilikuwa mama moya banamuita jina ya Kahabu. Ule mama alikuwa niseme commerçante vraiment mtu ambila. Manake yeye alikuwa na bitu yake kuna ujisha. Tutaleta mfano kama Walmart. Watu yote ya Jeriko walifanya nini? Walimjua. Haleluya.
Amen.
Wanajua huyu mama anakuwa na biashara yake. Biashara yake ilikuwa nini? Kimalaya. Haleluya. Si ni biashara pia. Nirudie kidogo nyuma. Saa Mungu alichagua ule banamuitaka Salomo. Salomo kwa mtoto wa Daudi. Alianza kutumikia Mungu mzuri mpaka akajenga hekalo. Sasa alijenga hekalo, sasa akili yake ikachanganyikiwa. Sasa akili yake ilichanganyikiwa, anaanza ingia ba miungu miungu. Mpaka huyu huyu Salomo akajenga vitu moya ndani ya hekalo, akajenga stati. Maana sanamu ile banamuita Astarte. Astarte iko nini? Iko esprit, manake iko bibi mfalme. Banakuwa na Buddha Astarte na Bale. Ule Astarte kazi yake ilikuwa nini? Watu ndani ya hekalu walikuwa wanafanya hivi, wakifanya usharati, wanakamata bwana anakamata pesa anaenda tia ndani ya kese ya ile fasi banatia munima, na ilikuwa ndani ya hekalu. Kuliko apatie bibi, walikuwa nafanya nini? Walikuwa naenda wanatia ndani ya kese ya nini? Ya ule Astarte, sanamu ya Astarte. Siko kule. Njoo nasema hivi, ule bibi kazi yake ilikuwa kufanya nini? Kimalaya. Anapita huko kimalaya, anafanya huko kimalaya. Maana vraiment maisha yake ilikuwa hiyo hiyo tu. Lakini ilifika siku moja, saa watu wawili walifika kunyumba na akawapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa anajua hivi watu wale, sijui au ndani ya akili yake alikuwa anasema napata makastoma, napata bakilia tu leo hii kabisa, sijui. Kumbe ilikuwa tofauti na makastoma wengine wote. Yesu alipokea wale yote watumishi, alikuwa anajua hivi wale wiko tofauti na wale wote mimi nawapokeaka. Maana wewe maisha yako kwa tofauti na wale yote mnakuwa na babu kukazi kule, kwa nyumba yako, kwa quartier yako, hata uko unatembeza gari, hata uko kwa barabara, maisha yako kwa tofauti juu ya nini? Mungu njoo anakuchagua. Ule mama akafanya nini? Akakamata wale watu akawaweka kule nyuma juu ya nyumba. Maana ilikuwa kana chambrette moya kule hivi, unajua malaya banakuwa kana mashambre moya privé. Anakamata na anabaficha kule hivi. Mfalme wa ule nchi ya Jeriko, watu wakaona sema kuna watoto wa Israeli babwana mbili baliingia hapa, inaonekana waliingia ndani ya nyumba ya ule kahaba. Wakatuma watu, anasema watu wawili waliingia hapa. Yeye akasema ndio balifika kwangu, lakini mimi sijui fasi kani balifanya nini, walienda. Na huyu huyu mama malaya akafanya nini? Akapanda mpaka fasi bavisitere balikuwa, akabaambia, anasema musikie, mimi ninajua. Haleluya.
Amen.
Huyu malaya anasema mimi ninajua hivi inji hii Mungu anafanya nini? Ananupatia. Mimi ninajua fasi ile tuko naye iko fasi ile Mungu amesanupa, lakini musikie, musiniue mimi na nani na familia yangu. Twende sasa Joshua. Nitaisikia vitu vingine. Joshua chapitre 6. Joshua chapitre 6 verset 1 4.
Yoshua sura 6 mstari wa kwanza mpaka 4 inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa
Inasema Yeriko ilikuwa imefungwa
kwa sababu ya wana wa Israeli.
juu ya wana wa Israeli.
Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hakuna kutoka.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake.
Bwana akamwambia Yoshua, njoo Yeriko kwa mkono yako na ufalme wako yote kwa mkono yako,
Nanyi mtauzunguka mji huu,
na mtazunguka nchi hii, watu yote wa vita, mkizunguka moja mara moja kwa siku.
watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6.
Fanya hivi siku 6, ndio
4. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7.
makuhani 7 7 pia ndio mtazunguka siku ya 7, manake Sunday, mtazunguka yao mara 7 siku moja.
Nao makuhani watapiga tarumbeta.
Ndio nao wakuhani watafanya nini? Watapiga trumpet.
Amina.
Amen. Mkono kwa Bwana Yesu, mkono kwa Bwana Yesu. Okay, acha niongee. Ilikuwa instruction Mungu alipatia nani? Joshua. Asema kwa muda hii Jeriko yao hii. Kumbe Jeriko, kwa nini walifunga yao? Walifunga juu ya nini? Walikuwa na kopa watoto wa Israeli. Juu watoto wa Israeli Mungu yao anatenda makubwa sana. Inaonekana tufanye nini? Tufunge yao na bakadena na baveru na babitu yote, mtu asitoke na mtu asifanye nini? Asiingie. Haleluya. Kumbe chochote ile banafungaka haiko yao, lakini iko yako. Ndio kwa maana Mungu kwa siku ya leo hii anasema chochote ile balifunga utaingia kule na utayapokea. Utaingia kule na utayakamata. Utaingia kule na unakamata possession yenyewe. Sema kwanza amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Yes. Sasa wakasema no, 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 vraiment mambo ile manake Mungu iko pamoja na sisi juu yeye ndio alileta instruction. Asema hivi, asema Joshua, mji hii iko yako, na hivyo hivyo na kuambia wewe uko naniona hapa, Amerika ile iko yako, Amerika ile iko yako, na yote ile iko juu yako, lakini kitu ya kwanza inataka kufanya nini? Uzunguke. Siku ya kwanza uzunguke mara moja, unaenda unapumzika. Siku ya pili unazunguka, siku ya tatu unazunguka mara moja kwa siku, mpaka siku ngapi? 6. Haleluya. Superficie ya Jeriko selon commentaire iko hektari 2 au 3. Hektari 3 kwa karibu 300 metres. Maana balikuwa nazunguka yao. Siku moja bakizunguka banaenda banaikala fasi balitia kambi hapo kwa gagi, wanaikala pale. Asubuhi pia wanalamuka, wanazunguka. Lakini siku ya 7 14 15, soma yao. Anza kwa 15 ushuke chapitre 6 tu.
Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi na mapema wakati wa pambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7.
Siku ya 7 sasa, sawa mapambazuko, wakazunguka mara ngapi?
Mara 7.
Mara 7. Ilikuwa siku ya mwisho, ndio.
Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta,
Mara ya 7 yenyewe makuhani wakapiga trumpeti, Yesu akaleta ordre,
Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapa mji. Chapia Bwana makofi, Bwana chapia Bwana makofi. Kwa nini Bwana amekupa ile mji? Ya 7 wakazunguka, ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanazunguka tu, ya tano, ya sita, ya 7, makuhani wanapiga trumpet. Haleluya. Na Joshua akasema mupike kikelekele juu Mungu amenupa nchi hii. Okay, nataka kuongea hivi.
Israeli walitoka mbali, walikuwa wanatembea sana. Lakini Mungu akubasamia hivi. Kwa nini Mungu akusema tu hivi bo, ile ukuta ya Jeriko inguke chini waingie? Lakini Mungu alileta pia hivi mfanye kwa sacrifice juu ya maisha yenu. Maisha ya Kikristo iko mzuri, lakini haiko tu kwa ikala, lakini nataka kufanya nini pia? Ujitahidi juu ya imani yako. Amen. Juu ya imani yako kwa kuingia mbinguni, haiko kudekana au kusema tu hivi no, vraiment Mungu amesha tufanyizia yote. Wewe pia inataka kufanya nini? Effort kwa maisha yako. Watoto wa Israeli sasa wakafanya nini? Wanaanza tourner na walitii. Mingi watu wanapenda kutii mambo ya makutime kuliko kutii neno la Mungu.
Kweli.
Huyu bazazi balisema kama uko na mimba usikatirishe ile kamba juu kamba ukikatirisha hiyo mimba yako itafanya nini? Itatoka. Oh, manake ilikuwa hivi kwetu kabisa, ukikula nyama au ya nguruwe manake utazaa mtoto kichwa inapengama. Mtu mwingine anakuwa hapa anakopaka nyama ya nguruwe. Unamkopaka eh? Jue kwa ipire. Sasa imani yako wapi? Haleluya. Watoto wa Israeli banatii neno la Mungu. Kumbe sasa huko unatii neno la Mungu, Mungu yuko nyuma yako. Juu yeye anakuwa nyuma ya neno lake kwa kufanya nini? Kwa kuyatimiza. Sasa walitembea hivi, wanduku, haikukuwa rahisi. Na hivyo hivyo maisha tu kunaishi leo hii iko vita. Mtu mwingine anazunguka hivi, anaomba naomba naomba, anaona ukuta kwa tu pale, anadekuraje, anasema hapana, vraiment nifanye namna gani? Anazunguka ukute kwa tu pale, analeta sadaka ukute kwa tu pale, anaendelea kuuliza, sema basi nifanye nini? Aje pia iko naenda, maana mitapata bwana wapi? Mitapata watoto wapi? Iko naendelea kuzunguka, anaona ukuta. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, yeye ko hai na Biblia kiko hai, ukuta yoyote ile haina vitu kwa jina la Yesu Kristo. Ukuta ile itamwangika na utaingia na utapokea chenye kuna lazima. Ikuwe nini utayapokea juu ya nini? Instruction haikutoka kwangu, inatoka kwa ule yote alisema. Na mbona neno lake nasema na itatimilika hivyo hivyo kwa maisha yako. Amerika hii Mungu akukufikisha bure, alikufikisha hivi ni yako. Sema iko yangu.
Yangu.
Anagopa, anasema basi Amerika sipata kula yote. Sema ni yangu.
Yangu.
Sasa utaogopa nini? Usijali viumi sijue Kiingereza, ni yako.
Ni yangu papa.
Sasa unaogopa nini? Oh, mimi sijui kina kani na kuwaka, ni yako, sema kwa yangu.
Ni yangu.
Yeah. Kwa nini uko na jiza uko na huu manake babu njoo banajua bana bongo. Mungu alichagua nchi hii juu yako.
Amen.
Juu yako.
Amen.
Juu yako. Juu yako. Juu yako. Juu yako. Juu yako. Ni yako. Sasa utajua namna kani hivi iko yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nani ana frigo kwa nyumba yake hapa? Nani ana frigo? Si unaona? Si nchi ile ni yako. Kule tulikuwa na frigo, tulikuwa na kachungu moja banaita mtungi, unakamata kifuniko unafinika, unakamata kopo unageuza hivi. Unachota maji unakunywa ile njoo frigo. Kule si ulikuwa naye. Lakini leo hii juu Mungu alikupatia nchi hii, njoo huko natembea. Mzungu ile uko na gari au ya namna gani? Akitembea kwa highway na wewe uko na yako. Si mnatembea njia moja. Yeye atafika na wewe utafanya nini?
Tafika.
Sasa sema injini yangu. Watoto wa Israeli wanasema vraiment tutakula chakula ya mzuri. Sasa nataka maliza. Watu wengi sasa ndani ya maisha yao ilikuwa probleme. Watu wengine bado Mungu alisofungula nchi. Mungu alisofungula Amerika, lakini bangali nazunguka tu. Bangali nazunguka. Angali banduku, Mungu alisokukuletea Amerika. Na mbona Mungu alikuletea Amerika, tengeneza kwanza mambo yako ikuwe mzuri.
Mzuri, wewe pia utembee mzuri. Angali nazunguruka, angali nazunguruka. Banduku, wewe ulisokuwa Amerika, oh, manake kwetu kabisa mambo iko huko nazunguka tu. Banasema nduku, wewe ulisoingia Amerika, uwewe basi au wake uko nazunguka tu. Banasema nduku, ulisofika Amerika, acha kwa mambo ya kimaraya, Mungu alisokufungulia nchi ya mzuri, uko nazunguka tu, uko nazunguka tu. Banduku, wewe mtoto unafika Amerika, usifate tabia yako, usifate desordre yako, we fata chenye Biblia inasema. Mtoto pia anaendelea kuzunguka, anaendelea kuzunguka. Mama pia anasema hapana, mimi kabisa nilisokuwa Mwamerika, taxi return ikikuya, we babu usiguse, ni yangu mimi, ndio niliteseka na watoto, angali nazunguka. Na Biblia inasema hivi, mama ukuwe mzuri na nani? Na bwana yako. Yeye pia anasema hata bwana utakuwa utanionelea, ukipima kunionelea mitaita polisi. Iko nazunguka tu, iko nazunguka. Haleluya!
Amen.
Tuache kuzunguka zunguka banduku. Mungu amesatupa nchi hii, ni yako ni yangu. Acha kwa kulia, Mungu amekupatia wewe. Wengine biko nalia kule kuna pesa mingi, lakini abaya afika hapa. Sio unabajua? Unabajua mzuri. Bako kule bali tafute vibatafika pana mona kane, lakini wanakosa. Acha kwa kuzunguka zunguka na vitu moya inakosa maana kwa maisha yako. Tembeza gari, Mungu anakupa wewe. Haleluya.
Amen.
Mungu anakupa nchi hii. Pesa unapata, fanya naye kazi ile natakiwa, kuliko kuzunguka na pesa. Pesa yako kunazunguka tu ndani ya pombe, pesa yako kunazunguka tu ndani ya mamalaya, pesa yako kunazunguka tu ndani ya desordre. Pesa yako itumikie Mungu. Kama uko mtumishi wa Mungu, usiaje tu kuzunguka. Wewe mimi nilikuwa naomba hivi, fanya kazi ya Mungu na mbona inatakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na kipaji yako, Mungu alitupa kila mtu na kipaji yake. Usianze kukaa tu kunyumba, no. Vraiment mimi nilikuwa natumikia Mungu sana. Ilikuwa nazunguka tu. Ilikuwa nazunguka tu kwa Mungu amesa kupatia pia kanisa. Fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu atakuonesha namna gani kanisa yao unataka kanisa njoo hii, fanya basi kazi ya Mungu. Oh, leo kabisa mwili naluma, oh, naenda kukapa nye. Basi ndugu, ungali nazunguka tu. Sijui unazunguka mara ngapi. Mungu alisema bazunguke mara ngapi? 7. Lakini yao ulisokuwa na nef, uko unazunguka 9. Bado utamaliza siku gani? Sema na mwenzako utamaliza yako siku gani kuzunguka? Utamaliza siku gani kwa retare, uko unazunguka tu. Leo tukuye mbele, uko unazunguka tu retare. So unaona mambo na iko nazunguka zunguka. Tusome Biblia, kusoma inakuwa nguvu, mtu mwingine kufunga maombi inakuwa nguvu. Sasa Mungu alikupa nchi hii. Juu nchi hii utawale yao, simama pamoja na Mungu na tembea pamoja na Mungu, sikia chenye Mungu anakuambia. Juu sasa unasikia chenye Mungu anakuambia, utakula mema ya nchi hii. Amen.
Amen.
Utakula mema ya nchi hii. Hakuna kitu chochote Mungu akikupa, chochote Mungu akikupa, ikitoka kwa Mungu akikupatia, anakupa uchunge yao pia ndani ya utakatifu.
Amen.
Mungu anakupa uchunge yao pia ndani ya maombi.
Amen.
Na wengine akipata unyumba, ukimuona tena kwa kanisa, utasikia tu, bwana yangu apendaki tayari niende kwa kanisa, bibi yangu apendaki tena naende kwa kanisa. Banduku, sasa Mungu huyu uko na mtafute kwa wapi? Mungu anakupa yoyote unataka. Njoo kwa maana ndani ya roho yako pale kuna chenye unataka. Jordan mbinguni kuwazi na dunia hii unasimama juu yenyewe. Mungu ile mbinguni aendelee kutembea, aendelee kukupokezea chenye iko ndani ya roho yako. Unataka hivi Mungu akupatie. Mimi sijue iko probleme kani au mahitaji kani, jua ya kwamba sema nitapokea.
Tapokea.
Sema mitapokea yao.
Tapokea.
Na safari yako ole huko naenda utafika, hata bachawi bakisimama na mona kani, mchawi moya atakuua. Hata balozi walisema vraiment namna gani? Mama Lydia alisema siku moja, alisema sijui nitaona mama na mama, mimi nasema utafika na utarudi. Leo Mama Lydia alifika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utafika na utarudi. Kesho utapanda ndege, unaenda kazi ya misio, utarudia. Unahubiri watu, unaendelea kuhubiri na utaendelea kurudia. Na kwa maana nakwambia, tafadhali, Mungu alikupa kazi, fanya yao kwa kuogopa Mungu.
Amen.
Mungu alikupa wazazi.